Tunamuona kiongozi huyu ambaye utuvuvia roho wake kwa ajili ya kuelewa maandiko, lakini pia utuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa na ile kanuni ya kweli ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuongoza kwa usadikisho wa Roho wake ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuongoza kwa kupitia neno ambayo ndiyo kweli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo neno lake ndilo liletalo ama liwezalo kutuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa uvuvio ule wa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo kama kiongozi anatusaidia sisi katika ule ukamilifu wa utendaji wa mwana wa Mungu katika yale ambayo tunatakiwa kuyatendea kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kiongozi huyu utembea na sisi, utuongoza, utusaidia, utufundisha. Tunaona katika hizi sehemu mbili ama hizi sehemu tatu ambazo tumekwisha kujifunza, tumemuona kama msaidizi, tumemuona kama mwalimu kwa kiasi kidogo tu ambacho tumejifunza, lakini pia tumemuona kama kiongozi ambapo anatusaidia sisi tunapolisoma hilo neno na kuweza kutuvuvia kwa kupitia huyo Roho wake. Kupitia neno hilo tunauishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno hilo linatufungua, kupitia neno hilo linaachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nirudi hapa kwenye neno hili la maarifa. Nataka nirudi hapa kwenye neno la maarifa, ambapo neno hilo linaposhuka ni kwa sababu tayari tumekwisha kumfahamu huyo Roho wa Mungu. Kwa hiyo utumie ile kalama ama uweka ile kalama ndani ya huyo mtu kwa ajili ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la hiyo kalama ya maarifa ama neno la maarifa linapotoka ni kwa ajili ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana, kuleta uponyaji, kutatua, yani kuleta suluhisho la jambo fulani katika ule wakati sahihi ambao Bwana anataka aponye, Bwana anataka atengeneze, Bwana anataka auishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hilo la maarifa lipo katika zile kalama za rohoni ambazo zipo katika zile kalama za mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza, lakini kazi kubwa ya huyu mwalimu ndo uachilia hiyo kalama ama usaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja kuwasiliana, mawasiliano ya kimbingu katika huo wakati ambao anataka kuponya, anataka kutengeneza, anataka kuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumeishia hapa neno letu jioni ya leo. Tunaomba tuimbe tenzi. Baada ya hapo tutaenda kuomba sawa sawa na neno. Tutaomba kwa ajili ya moyo, tutaomba kwa ajili ya mioyo yetu. Tumeamua sawa sawa na neno katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10 mpaka wa 12. Tumemtazama Daudi kwa sababu aliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemtazama Daudi katika hii Zaburi 51 huu mstari wa 10 akiwa anasema ya kwamba, tutapita hapa kidogo, akiwa anasema ya kwamba mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipojifunza kwanza, tukaambiwa kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli anakaa ndani ya mioyo yetu, lakini tukajitafute huko ndani ya moyo kupitia neno hili, tukamuombe Roho wa Mungu atusaidie, atuumbie mioyo ambayo itakuwa safi, ili tumpe nafasi ya kuendelea kudumu na kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ile roho iliyotulia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo wako ukiwa safi, ule moyo uliotulia utaumbika. Lakini moyo unapochafuka, kuna kuwepo tena ule moyo haupo katika ile nafasi yake, kwa hiyo unakuwa umehamishwa. Kwa hiyo tutaomba sawasawa na hili neno ili Mungu atusaidie kupitia mioyo yetu. Roho Mtakatifu aseme na sisi, Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda tena kuomba neno lake likapate kutuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lake tunapolisoma, tunapolisikia, likashuke na uvuvio wake ili likaweze kutuuisha nafsi zetu ambazo ziko katika hali ya uangamivu ama zipo katika hali ya kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutatumia Zaburi 119 na mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi la kwanza tutatumia Zaburi 51 mstari wa 10 mpaka wa 12, na ombi hili la pili ambalo tutamuomba Roho Mungu neno lake lipate kutuuisha, tutatumia Zaburi 119 na ule mstari wa 28. Amina. Yesu nalizidi.
Mtakatifu, Mungu mkuu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako uliyosema nasi. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kusema e Bwana kwa habari ya uongozi wako e Bwana. Umesema nasi e Bwana kwa habari nyingi. Umesema nasi ya kwamba wewe ni mwalimu wetu. Hivyo Bwana, tuko tena mbele za uso wako tukiomba wewe mwalimu, wewe kiongozi wetu, ukaweze e Bwana kwa kutazama tena mioyo yetu, ukaweze e Bwana kutusaidia katika kutembea sawasawa na mapenzi yako. Lakini bado Bwana umesema pasipo usafi wa moyo huwezi kukaa ndani yetu, pasipo kuumbiwa moyo uliotulia hatuwezi kutembea na wewe. Lakini umesema pia e Bwana, wala Roho wako usiweze kutuondolea. Baba, tunakuja tena mbele zako tukiomba rehema zako e Bwana, tukiomba e Bwana matengenezo juu ya mioyo yetu, tukiomba e Bwana matengenezo juu ya mioyo yetu e Bwana. Wewe umesema ya kwamba utuumbie mioyo safi. Umesema nasi kwa habari e Bwana ya Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10 mpaka 12. Tumemwona mtumishi Daudi e Bwana ambavyo moyo wake ulipochafuka, Bwana uligoma kumuongoza, Bwana uligoma kumtegemeza, Baba ukumfundisha tena, ndipo aliporudi mbele zako e Bwana, akatambua kosa lake, akasema ya kwamba uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi, moyo uliopondeka ndani yangu, moyo uliopondeka usikiapo sauti yako, moyo wa unyenyekevu, ili Roho wako e Bwana usipate kuondoka, ili Roho Mtakatifu usipate kumwacha kutembea jangwani. Nasi jioni ya leo e Bwana umetuchunguza na umetutazama ya kwamba yamkini mioyo yetu e Bwana haiko sawasawa. Umetutazama e Bwana na umeona kupitia mioyo yetu, ndipo unashuka na kusema nasi, ndipo unaketi katika mioyo yetu na kusema habari zako, ndipo utaweza kutuongoza. Baba, jioni hii ya leo tunaomba e Bwana ukatuumbie moyo safi. Tunaomba e Bwana ukatuumbie moyo wa kupondeka, moyo wa kushuka uteteke na moyo utetemekao usikiapo sauti yako. Tumeona e Bwana hata katika kitabu cha Isaya 66 na ule mstari wa 2 umesema mtu huyu ndiye nitakayemtazama, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, asikiapo neno langu, asikiapo sauti ya neno langu, atakaposhuka na kutetemeka mbele zangu, mtu huyo ndiye atakayemtazama. Nasi e Bwana tuko mbele zako jioni hii ya leo, tunaomba e Bwana ukatuumbie mioyo safi, ili ukafanye makazi ndani yetu, ili ukapate kuwa mwalimu wetu, ili ukapate kuwa kiongozi wetu. Baba, tunaomba ukatuumbie mioyo iliyopondeka, mioyo ya unyenyekevu, isikiapo sauti yako, isikiapo sauti ya neno lako. Baba, tunaomba ukaweke unyenyekevu ndani yetu. Baba, tunaomba ukaweke kupondeka ndani yetu. Peke yetu hatuwezi, Roho Mtakatifu, kwa maana wewe unatazama moyo, kwa maana wewe unatutazama ili kuweza kutufanikisha, ili kuweza kutembea sawa sawa na mapenzi yako. Peke yetu hatuwezi ya Bwana. Tunaomba katuumbie moyo safi, moyo uliopondeka, moyo wa kunyenyekea usikiapo sauti yako, moyo wa kushuka e Bwana na kurudi mbele zako. Baba, tunasihi rehema zako. Baba, tunasihi rehema zako. Tunaomba e Bwana ukatutengeneze ili tufae kama chombo chako e Bwana, ili tukafae katika uongozi wa Roho Mtakatifu e Bwana, ili huyo Roho wako akapate kukaa ndani yetu, ili Roho wako akapate kusema nasi e Bwana, hata kwa ajili ya neno la maarifa, hata kwa ajili ya kutusaidia e Bwana. Peke yetu hatuwezi. Tunaomba e Bwana ukatutengeneze saa hii. Tunaomba e Bwana ukatutengeneze saa hii, ili tukapate kusimama sawa sawa na mapenzi yako, ili ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu, ili ukapate nafasi ndani ya vilindi vya mioyo yetu e Bwana. Baba, tunaomba usituondolee Roho wako Mtakatifu. Tuko tayari e Bwana kushuka na kunyenyekea mbele zako. Tuko tayari e Bwana kutubu ili uweze kutembea nasi. Tumeona e Bwana ukiwa unasema nasi kwa habari ya dhambi, bado tulishuka na tukatubu mbele zako e Bwana, ili tusiweze kutoka nje ya mstari wako. Roho Mtakatifu, watujua vyema, wewe watujua vyema e Bwana. Tunaomba katuumbie mioyo safi, tunaomba katuumbie mioyo ya kunyenyekea mbele zako. Tunaomba e Bwana ukatuponde ponde, tunaomba e Bwana ukatutengeneze sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo tunaomba e Bwana ukatazame mioyo yetu, hata neno lako linaposhuka e Bwana likiwa limejaa uvuvio wa Roho wako Baba, likatuuishe Baba, likatutengeneze Baba, likatutoe Baba, likaachilia uponyaji katika nafsi zetu, katika roho zetu na katika miili yetu. Wewe umesema katika Zaburi 119 na ule mstari wa 28 ya kwamba ukaniuishe sawasawa na neno lako, ukaniuishe sawasawa na ahadi yako. Baba, tunaomba kupitia kipindi hichi, kupitia somo hili la Roho Mtakatifu e Bwana, Baba usituache kama tulivyo, Baba usituache kama tulivyo, kupitia neno lako e Bwana ukatuuishe kwa Roho wako wa uvuvio, kupitia neno lako e Bwana ukatuuishe sawasawa na ahadi zako e Bwana, ambazo kila siku itapo leo tunaendelea kujifunza mbele zako, ambazo kila siku itapo leo tunaendelea kujifunza kwa habari yako. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu e Bwana akaweze kutuuisha kupitia maandiko yako, kupitia uvuvio wa neno lako e Bwana. Peke yetu hatuwezi, tunakuhitaji wewe Roho wa Mungu, ukaweze kututhibitisha, ukaweze e Bwana kutuongoza, ili tukaweze kutembea sawasawa na ule msaada wako, sawasawa na ule uongozi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunaomba uongozi wako uende nasi. Baba, tunaomba ukafanyike kuwa msaidizi. Baba, tunaomba ukafanyike kuwa kiongozi wetu e Bwana. Peke yetu hatuwezi, ni wewe tu ndiye unayetusaidia e Bwana kufahamu maandiko kupitia uvuvio wa Roho wako. Ni wewe tu e Bwana unayetusaidia sisi kuweza kujua e Bwana ni wapi tulipokosea na haki yako ya kuketi katika neno lako ni ipi. Baba, tunaomba jioni hii ya leo ukatusaidie Roho Mtakatifu, tuweze kutembea katika ule mstari wako, tuweze kutembea katika ule ukamilifu wa Kristo Yesu sawasawa na neno lako, huku tukiendelea kufundishana sawasawa na tenzi za rohoni, sawasawa na neno lako, sawasawa na nyimbo zako e Bwana. Tunaomba e Bwana kupitia Zaburi, Baba ukaendelea kutufundisha, Baba ukaendelea kutusaidia ili tukaweze kusimama sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunaomba kupitia Roho yako Mtakatifu akaendelea kusema nasi, akaendelea kutuongoza, akaendelea kutufundisha katika njia zote tunazoziendea, huku jicho lako e Bwana likiendelea kututazama. Tunasihi rehema zako e Bwana, ili ukaendelea kutembea nasi. Wewe umesema hata katika kile kitabu e Bwana cha Yohana 8:32, tupo kwa ajili ya kuifahamu kweli yako. Tunajua wewe Roho Mtakatifu ndiye uliyebeba kweli yote. Tunaomba e Bwana ukatujulishe kwa habari ya kweli, ili tukisha ifahamu e Bwana tukasimame sawasawa na kweli yako, tukasimame sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo. Roho Mtakatifu tunakusihi ukawe nasi e Bwana, ukaendelee kuwa kiongozi wetu, ukaendelee kuwa mwalimu wetu. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji uongozi wako, tunahitaji uongozi wako. Peke yetu hatuwezi e Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana. Tunaomba uongozi wako e Bwana uende nasi, tunaomba uongozi wako e Bwana uende nasi sawa sawa na mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunasihi rehema zako ziende nasi, tunasihi wema wako na fadhili zako e Bwana zikaendelea kutufunika sawa sawa na mapenzi yako. Kweli yako ikaendelea e Bwana kutuongoza, kweli yako ikaendelea e Bwana kutufundisha sawa sawa na mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo, tupe kutembea e Bwana katika ule msingi uliokusudia, tupe kutembea e Bwana katika ule uongozi uliokusudia sawa sawa na mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunasema asante, huku tukikurudishia wewe sifa na utukufu.
Saidia kanisa, neema yako ee Bwana Ikatoshe katika kulishauri kanisa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa pamoja nasi e Bwana. Ukitufundisha Bwana, ukituongoza na kutusaidia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nasi Baba tunajikabidhi mikononi mwako sasa, kwa uongozi wako Roho Mtakatifu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ukawe pamoja nasi e Bwana, katika siku zote za maisha yetu, katika siku zote za utumishi wetu, katika siku zote e Bwana Mungu wetu na Baba yetu, katika huduma ambayo Bwana umeiweka ndani yetu, wewe ndio ukawe kiongozi, wewe ndio ukawe mwalimu, wewe ndio ukawe msaidizi, wewe ndio ukawe mshauri, ukaachilie uwezo na nguvu zako e Bwana, ukatembee pamoja nasi e Bwana, usituache Mungu wetu na Baba yetu, usituache e Bwana, usitupungukie e Mfalme wa amani, usituache Mungu wetu na Baba yetu, kama mtumishi wako Musa alivyosema e Bwana, bila kwenda nao e Bwana, mimi siwezi kwenda peke yangu e Mfalme wa amani, mimi siwezi kwenda peke yangu e Bwana. Baba, tunaomba uende pamoja nasi e Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu uende pamoja nasi, usituache wala kutupungukia, usituache wala kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kweli ni mwema tena ni mwaminifu. Wema wako na fadhili zako Mungu wetu na Baba yetu ni za milele kwetu. Tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante Baba kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umeliachilia tena madhabahuni pako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana, maana ni wewe pekee Mungu unayestahili. Asante Mungu wetu na Baba yetu, ninawakabidhi watu wako mikononi mwako na kuweka wakfu e Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umesema nasi jioni ya leo. Baba, kaipige chapa ya muhuri wako ndani ya mioyo yetu e Bwana, ili tuweze kutoka Mungu wetu na Baba yetu, asiwe kwa yoyote e Bwana wa kuliondoa neno hili e Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa Bwana utatusaidia, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, amen. Amina. Basi tumshangilie Yesu kwa makofi. Amina. Basi tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Basi ni wakati mwingine wa matoleo, ni wakati mwingine wa matoleo, na mbele yetu kuna vikapu na masanduku. Kikapu cha kwanza ni kwa ajili ya sadaka ya yatima, wazee wanaishi katika mazingira magumu na wajane. Lakini kikapu